Mzee Saluti, nikupe kwanza pole kwa matokeo tuliyopata leo.
Tujipe pole wote pia.
Kweli.
Yes, hii ni letu sote. Lakini niseme kwamba kuna kocha mmoja anaitwa, baada ya kuondoka Sir Alex Ferguson Manchester United, alikuja David Moyes, alikuwa na statement yake moja inasema, "Even though we are defeated, but we have played well and to show good performance."
Alikuja
Ijapokuwa tumefungwa, tumeonyesha kiwango kizuri sana. Wazo langu, ombi langu kwa viongozi, hasa kwa mwalimu, asivunje hii timu. Hii timu asivunje kabisa, kwa sababu yes, unaona kabisa ni timu ambayo sio yani tofauti na zamani. Unaona kuna movement ya wachezaji, yani tumekuwa tuna matured enough, lakini all in all nimpe kongole mpinzani Morocco. Morocco kwa maana ya timu, kuna midfield moja kama ulikuwa unaangalia mpira amevaa namba 24 anaitwa Mohamed Rabiu Himyat, anacheza AS FAR Rabat. I say ile ni midfield mmoja mzuri sana. Kwa sababu gani? Nimechunguza ile mchezaji wa Morocco aliyevaa namba 24 huyo ambaye nakwambia Mohamed Rabiu Himyat, kila pasi inafika, yani tunasema every ball anapiga pasa, ataka, yani kwa kweli superb. Ijapokuwa nimefungwa, pia nimeangalia jinsi gani ambavyo timu mpinzani wetu wamecheza, lakini all in all, Osama Lamlioui tunajua Osama Lamlioui akiwa Berkane ni mchezaji ambaye tunaona katika mashindano ya shirikisho alikuwa ni mfungaji bora wa shirikisho. Kwa hiyo yeye ameonyesha bado ana nafasi, japo kocha wetu ulikuwa ni mzuri sana, lakini amefanikiwa kufunga.
Kwa hiyo Saluti, nitamani kuuliza swali hili. Waarabu wanatuzidi sana katika pasi zao tatu kuhesabu, huwa ndio zina madhara zaidi. Unafikiri walimu wanafeli hapo kuzitazama hizi pasi tatu?
Of course, cha kwanza hizi timu ambazo zinazotoka ukanda wa UNAF, maana tuna kanda tofauti tofauti, kuna CECAFA, kuna WAFU, kuna UNIFFAC, kuna UNAF. UNAF ni ukanda wa kaskazini, yani timu zinazotokea Tunisia, Morocco, Egypt. Unaona hizi timu zote asilimia kubwa ligi zao ni ligi ambazo ni ushindani mkubwa, lakini pia kuachana na hivyo, wachezaji wao asilimia kubwa ni wachezaji ambao wanawacheza nje, kuachana na hao wachezaji wanacheza ndani, lakini unaona mchezaji anacheza ndani lakini anacheza katika klabu ambacho unaona kabisa hiki kina nani. Lakini tulipo sasa Tanzania ni tofauti na tulivyokuwa zamani. Kwa hiyo niweze kuwapa kongole viongozi, in short, Mheshimiwa Rais katoa hamasa ya kutosha. Pongezi pia kwa Gerson Msigwa baada ya hamasa ya kutosha na washabiki wote. Kwa hiyo niseme tumepoteza, lakini tumecheza vizuri, lakini hii timu mwalimu asiiue, kwa maana kwamba ikiitwa timu ambayo ya generalization, sasa ni kuongezea wale wachezaji ambao unaona kabisa. Mimi kilichonifurahisha leo, naona kabisa Kagoma alipotoka, Faisal aliporudi, unaona timu ina nani. Sadun bado hajawa na uzoefu mkubwa sana wa game za kimataifa, japo ndio hivyo taratibu taratibu, lakini inshallah biidhnillah tutafanya vizuri hata wakati mwingine tuendelee kuipa support timu yetu. In short, mambo hayajawa vizuri, lakini ndio hivyo, ndio soka linapokuwa.
Naomba niondoke neno lako moja la mwisho kabisa tusikusumbue. Umesema kwamba kikosi cha Taifa Stars kisifanyeje?
Of course, kocha Morocco, neno langu la mwisho, timu ya taifa kwa kweli mimi binafsi ijapokuwa tumetolewa, mimi nimeridhika naye. Yes, ina maana asivunje hii timu. Unaona kuna kitu ambacho kimetucost kitu kimoja. Morocco katika kufanya selection zake kajikuta anafanya selection namba 6 kaweka namba ya ameita namba 6, asilimia kubwa ile regular starter mmoja Kagoma, lakini kulikuwa kuna Adolf Mtasingwa, Yahya Zaidi, wote ni kwa hiyo ndio maana unaona kabisa kwenye anapokuwa namba 6 hayupo, unaona kabisa kama kuna kitu kinapungua. Kwa hiyo in short, hii timu asivunje, na pia sisi mashabiki tuendelee kuipa moyo timu yetu.
Asante sana.
Na tumefanya kiwango cha golikipa wetu.
Mkubwa zamani na nimekuchelewesha jirani yangu. Hapa tu. Unaona.
Ni